Vita ya Mwijaku na comedian wa Bongo yawaka moto mitandaoni. Mzozo mkali umeibuka kati ya Mwijaku na baadhi ya wachekeshaji wa Bongo, comedians, baada ya Mwijaku kuibuka na maneno ya kuwadhihaki kwa kile alichokiita kukosa kujua brand zao. Tukio lililoamsha moto huu ni hafla ya uzinduzi wa albamu ya Mbosso, Room 3, ambapo Mwijaku alilalamika kwa ukosefu wa siti ya mbele, akidai kuwa comedian wamejaa kila kona kana kwamba wao ndio wageni rasmi. Kisha akaandika post yenye maneno ya kejeli akisema, "Comedian wengi Bongo hawajijui brandi zao. Leo wamejaa tu kila kona kama wana nafasi kubwa kwenye tukio, eti kila mmoja anataka kukaa mbele." Kauli hiyo haikupokelewa vyema kabisa. Wachekeshaji waja juu. Baadhi ya wachekeshaji maarufu kama Kipopo, Dulavani na Ticha Mpamire, japo si wa Bongo 100, wameonyesha hasira mitandaoni kwa video na maneno makali wakimtaka Mwijaku aache kutuingilia kwenye brandi zetu. Sisi wenyewe tunajua tunachofanya, si kila kitu kiwe kama anavyojua yeye. Wengine waliandika, unapopanda jukwani kuchekesha maelfu, hiyo tayari ni brand, si lazima uvae suti na tai ndo uitwe msanii mkubwa. Hey, je, nani yuko sahihi? Sakata hili limefungua mjadala mpana. Je, Mwijaku yuko sahihi kusema baadhi ya comedian hawajijengi kitaalamu? Au ni wivu tu kwa kuona wachekeshaji wanapewa nafasi kubwa kwenye matukio makubwa ya burudani? Toa maoni yako juu ya jambo hili. Wewe unaonaje? Ni kweli comedian wa Tanzania hawajui brand zao? Au Mwijaku ndiye anayepaswa apunguze maneno ya kejeli? Andika komenti yako hapa chini, utakuwa umetisha zaidi. Endelea kutufuatilia kwa habari motomoto kama hizi.
Hii ni Momedi TV Online. Kwa kuendelea kupata habari kali kama hizi, gusa neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila tukio jipya.